Hujambo mtazamaji wa Uga TV na karibu sana katika makala maalum ya mwanamke jasiri. Na katika makala hii leo tutaangazia elimu ya uongozi iliyotolewa na Chama cha Uandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar ilivyohamasisha wanawake kugombea 2025. Je, ni nini kilichowasukuma wanawake hawa kuingia katika harakati za uongozi na ni kwa namna gani elimu waliyopatiwa imewasaidia kuingia kwenye uongozi? Je, kabla ya kupatiwa mafunzo haya, hali ya hamasa ilikuwaje?
Nina mpango wa kugombea nafasi mwaka 2025. Sikushawishiwa. Nimegombea kwa ajili ya kutaka kuwakomboa na kuwaonesha wanawake kama tunaweza
Nikaenda kule nitakuwa na utetezi dhidi ya wanawake wenzangu.
Kwanza wamenikubali kuliko kitu chochote, wamenikubali mno.
Asasi za kiraia zimefanya nini katika kuhimiza wanawake kushika nafasi za uongozi ndani ya jamii? Viongozi wanawake wametoa mchango gani kuhamasisha jamii na hasa wanawake wenzao katika kulisukuma gurudumu la maendeleo katika jamii zao na nchi kwa ujumla ili kuhamasisha wanawake kuingia kwenye uongozi? Mtazamaji wa Uga TV, majibu ya maswali haya na mengine mengi utapata katika makala hii maalum ya mwanamke jasiri. Tafadhali fuatana nami mtayarishaji na msimulizi wako Esau Simoni Karukubira hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini hatujaanza safari yetu hii ya kupeana elimu, tujiliwaze kidogo kwa burudani.
Get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high.
Wanawake katika uongozi si jambo jipya katika ulimwengu wetu huu. Hata katika harakati za kugombea uhuru bara na visiwani walikuwepo. Wanawake walikuwa mstari wa mbele kuongoza umma kudai uhuru. Katika siku za karibuni tumeshuhudia wanawake wengi wakiingia katika harakati za kiuchumi na kiuongozi. Uongozi huanzia nyumbani na baadaye katika jamii na taifa kwa ujumla. Lakini kote huko wanawake wengi hukumbwa na misukosuko na vizingiti vingi, na mara nyingine huhitaji ujasiri hata mwanamke abadilike kugombea. Ikiwa imebaki miaka miwili kuelekea uchaguzi mkuu, wanawake wengi wameonekana kuingia nia ya kugombea nafasi mbalimbali majimboni, ambapo takwimu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC inaonyesha kuwa katika uchaguzi wa mwaka 2015 idadi ya wanawake waliopata nafasi ya uongozi katika bunge la Tanzania kupitia majimboni, viti maalum na uteuzi wa rais ilikuwa ni wabunge wanawake 126, sawa na asilimia 32 ya wabunge wote 393 walioingia bungeni mwaka huo. Lakini pia kwa upande wa Zanzibar, wanawake walioingia katika baraza la wawakilishi mwaka 2015 kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC ni asilimia 39 au wawakilishi 28 kati ya 84, huku wanawake waliopata nafasi za udiwani 85 kati ya madiwani 173 ikiwa ni nafuu kidogo ukilinganisha na nafasi za uwakilishi. Hata hivyo, idadi ya wanawake katika vyombo vya maamuzi imekuwa ikiongezeka, lakini sio kwa kasi ya kuridhisha. Mpaji Haji Yusufu kutoka chama cha ACT Wazalendo jimbo la Chake Chake na Salama Asa kutoka chama cha ADC wilaya Wete ni miongoni mwa waliotia nia ya kugombea uongozi. Lakini je, ni kitu gani kilichowasukuma kutia nia?
Na katika malengo yangu niliyojiwekea, nina mpango wa kugombea nafasi mwaka 2025. Sikushawishiwa. Nimegombea kwa ajili ya kutaka kuwakomboa na kuwaonesha wanawake kama tunaweza kuongoza bila kuongozwa. Na lengo langu nigombee katika jimbo la Chake Chake. Uongozi na kuwa napata katika semina mbalimbali ikiwemo kile TAMWA za Fela na sehemu nyingine.
Wanapata uongozi, maelezo ya jinsi ya kuongoza. Nitaendelea kuwashajihisha na kuwahamasisha wananchi ama wanachama wote kuingia na kujiunga katika chama hichi.
Wana jimbo langu kwanza wamenikubali kuliko kitu chochote, wamenikubali mno. Mtu huku nyuma utaenda kumueleza shida yangu, tuseme kwa mfano kama mimi hivyo nilivyo na wewe bosi wangu, kwa sababu mimi nimefika mbali kwa ajili ya wewe bosi wangu, ushanifahamu. Sasa wewe kama wewe unataka kujianzilisha, nataka niingie sehemu fulani, niingie sehemu fulani, lakini hujui pale pa kwenda kuanza ni wapi. Kama mimi nilivyojitolea, kwa sababu nimejitolea kwa ajili ya nchi na mambo chungu mzima, naisaidia serikali isipo kutokujua. Kwa hiyo mimi kama mimi 2025 naingia, na yoyote mwingine mwanamke atakayeingia sehemu ya aina yoyote aingie pasipo kuogopa chochote. Na sisi ambao kwa tumetangulia tunaelewa na tunaufahamu wa mambo mengi chungu mzima.
Hamasa hiyo ya kuingia kwenye uongozi imeonekana kuenea katika kundi kubwa la wanawake, na hawa ni wanawake wenye nia ya kugombea uongozi katika nafasi mbalimbali. Wananiambia nia zao ni zipi zilizowasukuma.
Mkoa wanawake, lakini nimeona iko haja kubwa sana. Ya nini? Mimi nishakuwa mzee, sasa nije nitumikie wazee wenzangu, wasikia? Kwani kwa mtazamo huo naweza pale nikiwezeshwa, ikiwa ni mwanamke, kwa sababu wanawake wengi ninawaona katika sekta, mawizara ya kila aina, mpaka umefika urais kugombania nafasi ya urais. Ndio hivyo, naahidi sana katika nafasi yangu hii nitawatumikia kuanzia wazee, vijana mpaka wanawake.
Hayo malengo, hilo lengo natarajia kugombea, lakini pia nilichokuwa nataka niingie katika uongozi, nataka niwe na nafasi maalum katika vyama kupitia sekta zetu za wanawake. Kinachonivutia ni kuwa nitakuwa nikienda kule nitakuwa na utetezi dhidi ya wanawake wenzangu. Utetezi, pengine tuwe na fursa sawa ya nini ya maongezi sisi wanawake, tuwe na fursa sawa kwenye uongozi, tuwe na fursa sawa katika nyanja zote za kitaifa na kimataifa ambazo zote zinaweza kuleta maendeleo katika nchi.
Hida Rashidi Ali anaeleza zaidi. Licha ya kukutana na changamoto ndani ya jamii, lakini yeye hakukata tamaa katika harakati zake za kuwania nafasi ya uongozi kama anavyoniambia.
Ikiwemo maskini, kwa sababu wanawake wengi vijijini ni maskini, wanawake wengi ni wajane majumbani, wanawake wengi wanaume ndio hivyo wanatelekeza. Mtu anakuoa siku mbili tatu, alafu anakuacha na watoto, hujui watoto wale wafanye nini. Ukifanya biashara hazitoki, hujui la kufanya. Lakini nitakapopata nafasi ya wanawake kugombea pale, kama ni ubunge, nikiwa mbunge wanawake, najua tatizo gani, niwasaidie wanawake wenzangu ili kuondokana na hii hali.
Katika harakati za mwanamke kuingia kwenye uongozi zimekuwa zikiungwa mkono na wanaume walioamua kubadili mitazamo yao na kuwapa hamasa wanawake kuingia kwenye uongozi, kama anavyobainisha katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Kaskazini Pemba, Rashidi Hamisi Othman. Anaelezea namna wanavyopewa nafasi na kupiga kazi.
Kinawapa motisha gani wanawake juu ya uongozi? Nitakwambie ndani ya Chama cha Mapinduzi huu mkoa wa Kaskazini Pemba, ukiangalia safu kubwa ya uongozi basi wanao wanawake. Kwa hiyo ndani ya chama chetu hichi haya mambo ya kuwapa uongozi wanawake ni jambo ambalo kwa lipo na linajulikana kikatiba, na hili linathibitishwa kwamba wanawake wanaweza. Na kwa kugundua, kwa kuliona hili kwa wanawake wanaweza, tuangalie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekamata hii nafasi kwa muda mfupi, lakini amefanya mambo ya miaka 10.
Viongozi wanawake wamekuwa wakifanya makubwa zaidi wanapochaguliwa na wananchi kuwawakilisha katika vyombo vya maamuzi. Lakini je, viongozi wanawake wametoa mchango gani katika kupatikana hamasa ya wanawake kuingia kwenye uongozi? Balozi Amina Salum Ali ambaye yeye ni waziri mstaafu ambaye amehudumia wizara nyingi katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ananiambia namna wanavyowasaidia wanawake kuingia kwenye uongozi.
Marudufu hata katika level ngazi ya juu kabisa za urais huko na uongozi wa chama ni marudufu. Hata ukiangalia katika mafunzo, masomo mbalimbali vyuoni, utakuta wanawake wanaongoza katika masomo yao. Yale yanawawezesha, sababu mwanamke akipata nafasi akiona, kumbe mimi naweza, kwa hiyo ndio anapata kuendelea katika maeneo mengine. Kwa hiyo tuseme serikali imefanya kazi kubwa sana kuwashirikisha jamii na kuwaelimisha jamii. Lakini pia kuna NGO mbalimbali, kwa mfano TAMWA. Mimi huwa nakwenda kwa vikao vya TAMWA. Unajua association ya waandishi wa habari wanawake. Tunakaa wanakuwa na nani semina nyingi nyingi wanafanya za kuwatoa hofu wanawake, vijana wanawake, kuwaonesha njia za kufanya. Na wakati mwingine wanachukua viongozi wa zamani kama sisi watu wazima, tunakwenda kusema nao. Kwa hiyo wanasema ile kusema nao kama unawafanyia mentoring, unawafanyia kuwaelewesha hali haki zao, kuelewa, kuwatoa hofu, lakini pia kuambia changamoto zilizo katika uongozi.
Lakini je, kwa upande wa jamii wao wanasemaje kuhusiana na mwanamke kuingia kwenye harakati za uongozi?
Kuhusiana na swala zima la uongozi, kwa sababu lazima kwanza umjenge kina mama aweze kutambua nini maana ya uongozi, na ye mwenyewe aweze kukaa na kubeba yale mambo ambayo kwamba anapaswa kuwa nayo kama kiongozi, ikiwemo kwanza kumjenga katika kujiamini kuhusiana na masuala mazima ya uongozi.
Sera ya jinsia Zanzibar inaonyesha katika sura namba 4 kipengele cha kwanza kuwa ushiriki wa wanawake katika vyombo vya maamuzi katika ngazi zote ni ndogo. Hivyo serikali kushirikiana na wadau wengine watachukua juhudi za makusudi kuona ushiriki na ushirikishwaji wa makundi yote katika vyombo vya maamuzi unafikiwa sawa. Taasisi mbalimbali zimekuwa zikimtetea mwanamke katika kushika nafasi za uongozi, hasa wakikumbushia mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu imeridhia na kuzisaini kwa lengo moja tu la kuleta usawa katika uongozi. Miongoni mwa taasisi hizo ni Chama cha Uandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, imekuwa ikipigia mkazo hasa kwa kuweza kutoa elimu ya mafunzo kwa wanawake, kuhamasisha wanawake wengi ili waweze kuingia kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Fatihia Msasaidi ni mratibu wa TAMWA ofisi ya Pemba, anaeleza ni nini kilichowafanya kuamua kuanza kutoa mafunzo ya uongozi kwa wanawake.
Na uthubutu, kwa sababu tunaambua changamoto kubwa kwamba wanawake hatuna uthubutu, hatuna utayari. Kwa hivyo tunawajengea uwezo, na uwezo huu tunawajenga katika maeneo ya uongozi, lakini pia katika namna ya kuchambua matatizo mbalimbali ya kijamii, namna ya kutengeneza sera na ajenda katika masuala ya chaguzi, lakini namna ya kutengeneza team campaign, namna ya kukusanya rasilimali kwa ajili ya uchaguzi na mambo kama hayo. Kwa hivyo tunaamini kwamba mafunzo haya, na kwa sababu mara hii tumewapa mapema, yataamsha ari na hamasa kwa wanawake wengi kuweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa sasa tumeona kwamba uchaguzi uliofanywa wa CCM, wanawake wengi wamehamasika na wamegombea. Sasa hivi tuko katika chaguzi za chama cha ACT Wazalendo. Tunaamini kwamba kwa wanawake ambao tumewajengea uwezo, basi wameweza kusimama katika chama chao na wamegombea nafasi mbalimbali. Sasa hivi wako katika ngazi ya matawi, wametoka wanaingia katika ngazi ya jimbo. Tunafanya ushawishi na tunafanya ufuatiliaji kuona kwamba wanawake wengi wanagombea, lakini wanawake pia waweze kuwasapoti wanawake wenzi wao ili waweze kupata zile nafasi za kuingia katika vyombo vya maamuzi. Na tunaamini kwamba utakapokuja uchaguzi wa 25 wanawake watakuwa tayari washaiva kuingia katika majimbo.
Mtazamaji wa Uga TV, mpaka kufikia hapa katika kipindi cha makala yetu ya Mwanamke Jasiri hakina la ziada. Nikukumbushe tu ambapo leo katika makala yetu tumeangazia elimu ya uongozi iliyofanywa na Chama cha Uandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, yahamasisha wanawake kugombea 2025. Nikushukuru sana wewe ambaye tumeambatana pamoja tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka wakati huu. Kwa wakati wote huo ulikuwa nami Esau Simoni Karukubila, nikutakie utazamaji mwema wa Uga TV.